Barabara zote, mtazamaji, zinaelekea mji wa Nyeri kwenye lile tamasha za kitaifa za mashindano ya muziki mwaka huu. Mwanahabari Frank Otieno ana maelezo ya ufunguzi wa tamasha hizo mapema hii leo.
Tamasha za mwaka huu za mashindano ya burudani za uimbaji, densi, unenguaji miongoni mwa shule na taasisi za elimu ya juu zimeng'oa nanga Jumatatu mjini Nyeri katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Washiriki wapatao 120,000 wanakutana kwenye mashindano ya kukuza talanta mbalimbali za uimbaji na utunzi. Yakiwa makala ya 92, watoto wenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 9 waliamsha wageni na wakaguzi wa mashindano hayo kwenye nyimbo za kuiga mitindo ya midundo ya mataifa ya ughaibuni. Shule 14 zimeshiriki kwenye daraja hilo la 801H. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliwakaribisha wageni ambao watakuwa mjini Nyeri kuanzia Agosti 6 hadi 17 kwenye tamasha hizo ambazo zinaendeshwa kwa kauli mbiu kuimarisha umoja wa taifa, ushikamano na utangamano.
Is a home of peace. We have just held a successful 1-week Kenya Primary National Ball Games without a single incident.
The government saw the need to take this festival to the people of Kenya and also to allow the children of Kenya participate in the festival in various parts of the nation.
Teachers will be responsible for their students and the pupils. And we are saying these facilities where you are, the university, the other institutions, they are alcohol and drug free.
Watoto wenye umri mchanga walifungua tamasha hizo kwenye ukumbi chuoni Dedan Kimathi. Kanuni iliyopo ni kwamba kila kikundi sharti kiwe na watoto washiriki 24, jinsi walivyofanya watoto wa shule ya Kianda kutoka hapa Nairobi chini ya mwalimu wao Pamela Ogdengo.
Tunashiriki katika madaraja tofauti 13. Umeona wale watoto wadogo wakijaribu kufanya mazoezi ya watoto wadogo, wako na singing game.
Fa pia ni hawa 1019 wameperform, na pia kuna 1004H pia ni wale watoto wa lower classes, class 1 2 3 wamekuwa pia position 4. So tunaendelea kusema tu wacha Mungu aendelee kuitwa Mungu.
Kila mwaka tamasha hizo huandaliwa ikiwa ni sehemu muhimu ya mtaala wa elimu katika Jamhuri ya Kenya, wanafunzi wakionyesha umahiri wa kutumia talanta zao kwenye fani ya uimbaji na densi. Frank Otieno, KTN News.